Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya uelewa kuhusu kuanza kwa huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa. Najua jambo hili limekuwa likisubiriwa sana na Watanzania wengi au wote siku kama ya leo. Kwa hiyo ni warm up, kwa maana kwamba tuna warm up kwa siku ya tarehe 25, kwa maana ya safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ambayo Mheshimiwa Rais ikimpendeza na pia ndio atakuja kutufungulia rasmi. Kampeni ya reli yetu inaambatana na kauli mbiu inayosema twende tukapande treni yetu, tuitunze, tuithamini. Kampeni hii ina lengo la kutoa elimu kuhusu matumizi ya huduma mpya ya SGR pamoja na mambo muhimu ya kufanya ikiwemo swala la ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli. Shirika linaomba wananchi waendelee kushirikiana katika kutunza utunzaji wa miundombinu, maana hii ni mali ya Watanzania na imejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kule kwenye miundombinu, pamoja na kufanya doria, stesheni zetu zote zina vituo vya polisi, na imani kwamba mkuu wa polisi, kwa maana kitengo chetu cha reli unaweza kaa tu, kutakuwepo na utaratibu kwamba tutakuwa na maaskari hata huko njiani, lakini tutakuwa na doria, maaskari watafanya doria. On top of that tutakuwa na walinzi ambao watakuwa wanafanya na wenyewe masaa 24. Nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu watataka kujaribu kuona kwamba tumejipanga vipi, na tungependa tuonyeshe mfano baadhi ya watu wachache ambao wanataka kujaribu. Kwa swala la usalama kwetu ni jambo la muhimu sana. Katika kutekeleza mabibi na bwana, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR zinaanza mwisho wa mwezi wa Julai, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Naendelea kuchukua hatua kadhaa, kwa maana ya shirika tutachukua hatua kadhaa, na mojawapo hii ambayo tunategemea kwamba tutaanza tarehe 14 Juni, kwa maana ya Ijumaa. Hii itatupa learning curve kubwa sana katika uendeshaji, kwamba anapokuja mheshimiwa, vitu vingi kama tutakuwa na changamoto tutakuwa tumeshaziona na kuzitatua mapema. Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, shirika lina utaarifu umma kuanza kutoa huduma za awali za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa Dar es Salaam Morogoro ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunazungumzia hapa siku mbili zimebaki, tutaanza. Mabibi na mabwana, kuanza kwa safari za treni za abiria Dar es Salaam Morogoro ni sehemu ya kuendelea kujifunza kwa kuwa teknolojia hii mpya nchini na kujiridhisha kwa mifumo mbalimbali ya uendeshaji wa huduma za usafiri wa treni kabla ya kuanza rasmi ya safari ya kutoka Dar es Salaam Dodoma ifikapo tarehe 25 Julai 2024, ambao nafikiri Mheshimiwa Waziri alishatangazia taifa tayari. Uendeshaji wa awali ambao unaanza baada ya shirika kujiridhisha na utayari wa miundombinu, vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa, ambao nafikiri baadaye tutaenda kuona hapo, kwa lengo la kujifunza na kukamilisha matakwa ya kisheria, kuhakikisha vitendea kazi, njia na mifumo ya mawasiliano vinafanyiwa majaribio kabla ya uendeshaji ili kuhakikisha usalama wa abiria. Abiria wanaweza kukata tiketi, nafikiri nimejaribu kuelezewa hapa, kwa njia ya mtandao au kupitia madirisha ya kukatia tiketi ndani ya station. Kupitia njia ya mitandao, abiria atatakiwa kukata tiketi wiki moja au siku tatu kabla ya safari ili kuepukana na msongamano wa station. Swala la nauli tayari tumeshatangaza, nafikiri mmeshaona kwenye mtandao. Swala la nauli kutangazwa ni swala la LATRA. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia kwa sababu ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma.
Kwa hatutaiondoa SGR, haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Tungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika, sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana hii treni tuliyojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini. Haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, tunataka kujua una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Kwa kuna vitu ambavyo tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Lakini nilivyosema ni kwamba tunataka unachosafirisha tukijue ni nini. Kwa tutakuwa na skani. Unapitisha mizigo yako pale, tunajua unasafirisha nini. Na hiyo najua sio utaratibu wa kawaida tuliokuwa nao, lakini tutaanza taratibu, tutaeleweshana tu. Tutaweka vijana wetu pale, mtu kuelewesha kama kuna mzigo wako utabaki pale. Aidha ubaki mzigo wewe uende au ubaki wote nyinyi. Lakini hatutakuwa na compromise na standard. Sasa LATRA wametangaza nauli za daraja la kawaida. Lakini tutakuwa na treni za aina tatu. Tutakuwa na treni za kawaida ambazo zinasimama kote. Lakini tutakuwa na treni za express. Express itakuwa na maana ya coaches, itakuwa na coaches ambazo zinatoka, ikitoka hapa inasimama Morogoro, Morogoro Dodoma. Lakini tutakuwa na treni nyingine ambayo is a bit high class. Wanasema ya mchongoko ile. Tushaanza kuifanyia testing sasa hivi. Nafikiri tarehe 16 mwezi huu ndani ya wiki moja tutapokea zingine mbili. Mle ndani kuna class mbili, kuna economy na business. Lakini nyingine ina business lakini kuna loyal business. Kwa kuna sehemu ambayo wanakaa watu 48 tu, kuna sehemu nyingine wanakaa chini ya watu. Kwa hiyo zitakuwa na bei tofauti. Business tutaenda kwa 70,000. Na business maana yake jamani, sio tunaelewa jamani, business 70,000. Katika ile ya mchongoko ile tutakuwa na business kwa maana ya business ya kawaida, lakini tutakuwa na loyal. Leo tutaenda kwa 120,000 na business ya kawaida itakuwa 100,000. Na hii itakuwa ni express ikitoka hapa Morogoro, Morogoro Dodoma. Tunajaribu kufanya hivyo, ndugu waandishi wa habari, nataka hili mliweke vizuri. Tunataka kuaccommodate watu wote, kwa sababu sio kwamba tunalingana uwezo wote. Tunajaribu kuaccommodate watu wote. Kuna zile nauli ambazo imetangaziwa kutoka hapa, nafikiri zipo around kwenye 13,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, 31,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo na nimeona kwenye mtandao wapo ambao walisema mbona ziko chini sana, wengi tu, lakini kuna wengine ambao wamesema hii safi, na kuna wengine ambao wachache wamesema bado ziko juu. Yaani 13,000 kwenda Dodoma, kwenda Morogoro bado wanasema iko juu. Sasa kama nilivyosema, SGR haijaja kuchukua au kuitoa reli yetu ya zamani, bado itaendelea kuwepo. Kama mtu anataka kutumia kutoa shilingi chini ya hapo, utatumia masaa 10 kwenda Dodoma. Ukitaka uende haraka utatumia masaa 3. Ukitaka kwenda haraka zaidi utatumia ndege. Hii ndio maana ya maendeleo ya nchi, kwamba inawapa wananchi wigo mpana wa kuchagua. Kuna watu, reli hii haijaja kuchukua nafasi ya mabasi. Yaani hatujaja kushindana kwa sababu mabasi lazima waendelee. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu kule wameajiriwa, serikali inapata kodi, mabasi lazima yaendelee. Haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Kuna watu wa ndege watakuwepo tu hapo. Anataka kutumia saa 1 na dakika 15 au saa 1:30 yuko Dodoma. Kwa strict kidogo wa Tanzania, ili nisiwafiche kabisa. Na najua tu watu watalalamika.
Lakini lengo letu ndio lengo letu hilo. Kwa tutakuwa strict kidogo na watu najua watalalamika, lakini hatutakuwa na compromise, kwa sababu kwa hiki tulichokijenga hatuwezi kuwa na mentality ile ile, mara siku na mende siku na nini, hamna hicho kitu.
Akaunti yao ya matumizi ipo kwetu na tunaamini kabisa huduma tunayoitoa ni muhimu na inakidhi matarajio yao. Pia sio hapo tu, main contractor Yapi pia tuna uhusiano naye mzuri sana na tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo huu ushirikiano ambao tuko nao Yapi pia ni sehemu muhimu sana ya mafanikio ya mradi huu muhimu. Na sio tu Yapi, hata subcontractors mbalimbali tumeendelea kuwa support kwa kuwapa mitaji ili basi kufanikisha yale majukumu kama sehemu ya mradi huu muhimu kwa nchi yetu unafanyika. Lakini jingine kubwa kabisa ambao ningependa kuwajulisha ndugu wadau ni kwamba tumeingia pia makubaliano na shirika la Reli Tanzania na kwamba ile huduma basi ya malipo mteja anavyoenda kukata tickets, kwa hiyo ile platform nzima itakuwa managed na TCB Bank, lakini pia katika kumanage ile movement ya cash. Kwa hiyo tunajisikia kwa kweli faraja ya kuwa sehemu ya mradi huu wa kimkakati na tunaahidi kwamba sisi kama TCB tutaendelea kushirikiana na shirika la Reli Tanzania ili kuhakikisha basi matarajio ya Mheshimiwa Rais katika mradi huu yanaweza kutimia. Niwaalikeni nyote kutumia fursa mbalimbali zitakazojitokeza katika mradi huu na kushirikiana kwa pamoja na kufanikisha malengo yaliyokusudiwa ili kujenga Tanzania imara isiyojua kikomo cha mafanikio.
TRC tumejipanga kutoa huduma bora na za uhakika kwa Watanzania na wale ambao si Watanzania. Lakini kwa kuongezea tu, katika treni zetu utakuwa comfortable zaidi. Tunasema kusafiri na treni ni zaidi ya safari, maana inakuwa ni moja ya sehemu ya utalii. Lakini ukiwa ndani ya treni unaweza ukaendelea kufanya shughuli zako binafsi kama ni mfanyabiashara. Mazingira yaliyopo ndani yanakufanya uendelee kutamani kuendelea kufanya shughuli zako. Lakini tofauti na hivyo pia kuna sehemu ambayo endapo kama simu yako itaisha charge, maanake siku hizi popote ulipo, yani mawasiliano ni kitu muhimu sana. Ndani ya treni zetu kuna sehemu ya kuweza kucharge simu yako au unaweza ukachomeka laptop yako na kazi zako nyingine zikaendelea. Na kingine aligusia swala zima la usalama katika huduma zetu. Usalama unapoingia katika station zetu mpaka unapopanda treni yetu. Na uzuri zaidi, najua mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ataendelea kudadavua swala zima la usalama kwa lengo la kutoa huduma bora na huduma ya uhakika.